Times. Kivu Times.
Amjambo wapendwa wasikilizaji wa Kivu Times Radio ambayo ni radio ya gazeti KivuTimes.com ambayo inaandikiwa mashariki mwa Kongo ya Kidemokrasia. Leo ni tarehe 17 mwezi Novemba mwaka ni 2020. Ni sasa nusu ya karne kukizungumziwa swala la uraia pia na asili ya Watutsi nchini DRC. Katiba na sheria zingine za DRC zinaonyesha kwamba mtu yeyote ambaye alikuwa nchini DRC toka mwaka wa 1998 amepewa uraia wa Kongo. Katiba imekuwa ikigeuzwa na mara kwa mara. Hali hii imeleta mizozo na vita na watu wengi kuuawa katika nchi ya DRC. Kwa leo swala hili linaonekana kurudi mara mingi. Katika hali ya kujua chanzo cha hali hii, Kivu Times Radio imeandaa kipindi cha kuchambua swala hili. Tumemwalika Bwana Cedric Muyoboke, mtafiti wa mambo ya siasa na mwanasheria. Pia tumemwalika mbunge Bulakali Omer mwana wa Bene. Huyu amesikika kwa kutaja mara kwa mara kwamba Wanyamulenge ni wakimbizi kutoka Rwanda wa mwaka wa 1959. Kwa hiyo ataeleza mengi katika kipindi hiki. Nakupa karibu basi, mimi ni Fredi Salusi ambaye nakuletea kipindi hiki na nakualika kwa pamoja ili upashe kusikia mengi zaidi kuhusu swala hili.
Kivu Times. Kivu Times.
Haya, mpendwa msikilizaji wa Kivu Times Radio, na kupa jambo na kusalimia sana mahali ulipo, na nafikiri kama wewe basi uko mzima.
Va comme ça?
Wale ambao wanatufuata kwa mtandao wetu wa Facebook Live pia na YouTube, hata pia kwa wale ambao wanatumia lie yetu ya radio, na kupa karibu sana. Mimi ni Fredi Salus kwa kipindi hiki ambacho nakuletea siku ya leo. Ni tarehe 16 ni mwezi wa Novemba mwaka ni 2012. Basi leo naenda moja kwa moja kwa Honorable Bulakali Omer. Basi utaweza salimiana kwa wale ambao wanatufuata.
Ni mwanabunge Omer Bulakali mwana wa Bene, akiwa mchaguliwa wa mji wa Bukavu, Kivu ya Kusini, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na salimu wote ambao wanatufuata sasa hivi.
Asante sana Honorable Bulakali Omer mwana wa Bene, na kupa karibu sana na kushukuru sana kwa kuitika mwito wetu basi na kuja kuongea na wana wa Kongo ili tujue mengi zaidi kwa yale ambayo huwa mnaongea kila wakati, lakini sasa na tulikuwa tunataka basi yapite kwenye radio ili wapendwa wasikilizaji wetu wapate kutusikia. Na tuko naye Cedric ambaye ako Kinshasa. Bwana Cedric, pia utaweza kujitambulisha na kusalimiana kwa audience yetu ili tuendelee kipindi chetu.
Mimi naitwa kwa jina la Muyoboke Cedric, mchambuzi wa siasa na mwanasheria, mzaliwa wa huko milimani ya Minembwe, naishi hapa mjini Kinshasa, mji mkuu wa Republika ya Kidemokrasia ya Kongo. Na wasalimu wote wanaotusikia.
Asante sana Bwana Cedric, basi na wewe na kushukuru sana kwa mwito wako na kuja kuongea na watoto wa Kongo ama na wale wapendwa wasikilizaji ambao wanaifuata Kivu Times Radio ambayo ni radio la gazeti KivuTimes.com ambalo inaandikia huko mashariki mwa kidemokrasia ya Kongo. Na nashukuru pia wapendwa wetu ambao ni kolegi wangu ambao wanasaidia fundi mitambo, hata pia na wengine ambao wameshughulika ili kipindi hiki kifanyike leo. Na bwana Honorable Bulakali, basi nitaanzia kwako ili tuendelee na kipindi chetu na tuanze moja kwa moja. Na tulikuwa tukiona maaudio zako ama pale unapoongea kuhusu asili ya Wakongomani ambao ni Wanyamulenge ama Watusi wa nchi ya Kongo. Mbunge Omer Bulakali, Ni kitu gani ambacho unasimamia yako ili upate kuwaita Wanyamulenge wakimbizi wa Rwanda wa mwaka 1959? Utupe historia kidogo, Honorable Bulakali.
Asanti bwana mhariri, pia asanti kwa wasikilizaji ambao wanaishia kwa muda wa kufuata. Ikiwa ganga pia mfanya siasa, ikiwa pia mwanabunge, nimechunguza sana mauaji na vita vya kiholela ambavyo havina msimamo vilivyopita ndani ya mashariki ya kidemokrasia ya Kongo. Na ilibidi kisha miaka fulani watu ambao walikuwa wameketi miaka ya kutosha ndani ya nchi ya Kongo waombe na kupewa nationalite ama sijua nitasema namna gani.
Uraia.
Na kisha miaka fulani kulizuka tena mizozo na ikaonekana kama nationalite ama uraia iliweza tena kunyang'anywa, na hiyo ikakuwa chanzo ya vita, sababu nilikuwa niko mtu mzima wakati vita ya AFDL ilianza, na kabla ya kuwa AFDL unaweza kusikiliza audio zote za RFI na maredio yote ya kimataifa, walikuwa wakisema makundi ya watu labda 15,000 ambao ni Wanyamulenge, na wao wanapigana sababu wanadai uraia wa Kongo ama Zaire kwa wakati ule. Alafu ilinisukuma kwenda kutafutisha na vitabu vyote ambavyo nilivyovisoma hadi sasa kufuatana na wakaaji wa zamani ambao walikuwa wakikaa ndani ya mashariki ya Kongo, hakukupatikana mbele ya mwaka wa 1959, hapakupatikana kabila ambayo iliitwa ya Wanyamulenge. Watusi ambao walikuwa wakipatikana ndani ya mashariki ya Kongo walikuwa ndani ya jimbo la Nord Kivu, wengine ambao ni Wanilotiki ngambo ya Ituri, lakini ngambo ya Sud Kivu kuma documents zote ambazo tumeona hatukuona hata nafasi moja mbele ya mwaka wa 1959 ambao kulikuwa ama Wanyamulenge ama Watusi. Ndiyo maana tulisimamia kusema kufuatana na historia revolution ambayo ilifanya ama deuxième emancipation ya Wahutu ndani ya Rwanda ambao walikuwa wakitafuta kurekupere madaraka na walifanya vita na ikatuma watu fulani kukimbia na kukimbilia ndani ya nchi ya Kongo kufuatana na vitabu vya HCR. Ndiyo hapo ambapo nimesimamia kwa kutoa hivyo hiyo.
Asante sana na kushukuru Bwana Honorable Bulakali Omer mwana wa Bene, na nimesikia maelezo ambayo ulikuwa ukiyataja hapo katika maelezo yako, na niendelea kufuata na hata maaudio zako na zingine ama video ambazo sisi Kivu Times tume kuwa tukifanya na wewe, lakini nitakuja baadaye baada ya kumuuliza Muyoboke Cedric ambaye ni mwenzako Mkongo. Bwana Muyoboke Cedric, umesikia vile Honorable Omer ameongea na ulikuwa ukimfuatilia kwa makini. Bwana Muyoboke, inakuwa masiku ukiandika na kufanya utafiti juu ya uraia wa asili ya Wanyamulenge, mara nyingi ulisikika ukisema kuwa Wanyamulenge waliishi Kongo kabla ya wakoloni kuja. Unaweza kutupa ushahidi wa kweli?
Asante Bwana Salusi mtangaza habari, na ninamshukuru mwanambunge Omer Bulakali mwenyewe ameitika kwa Abdul tuongee na tupate kuwafasiria raia wa Kikongo juu wajue verite kui kitu ya nationalite ya Wanyamulenge. Honorable Bulakali amesema ya kwamba Wanyamulenge ni wakimbizi au ni warefugie wa 1959. Ile soubassement yake anapana au ushahidi amepana ni kusema ya kwamba amesoma vitabu mingi na kufuata radio akajua ya kwamba Sud Kivu hakukuwa Watutsi walikuwa katika nchi au katika province au wilaya ya Nord Kivu na Ituri, lakini kwa Sud Kivu hakukuwa Watutsi. Ile yote inaonyesha ya kwamba Wanyamulenge ni wakimbizi wa refugee wa 1959. Nataka mjulisha Bwana Honorable Omer Bulakali ya kwamba kama sio uongo ameisema, hakusoma zaidi vitabu vingi vinavyowasema Wanyamulenge na hakufuata maredio mzuri ili apate kuelewa migration au jinsi Wanyamulenge wamekuja katika Kongo sawa vile makabila yengine ya Washi, Babembe, Bafuliru na wengine. Nataka mweleza ya kwamba kuna vitabu vingi, sitapata wakati ya kumuonesha vitabu vyote, lakini mimi nakumbuka kama juu nimemtumia kwa WhatsApp kitabu ya Way, nilimtumia hayo, nilizania alisoma. Nilituma vitabu mingi kwake, nilizania kama nilisoma, kwa sababu tunaongeaka naye kwenye WhatsApp sana. Nataka nimwambie kwamba kusema uraia wa Wanyamulenge yapaswa kwamba uangalie kwanza migration yao au uangalie migration ya makabila zote za Kongo, kwa sababu Kongo hakuna mtu mwenye aliota katika ya Kongo, wote wamefanya migration. Kuko wenyewe walitoka Burundi, wengine wakatoka Rwanda, wengine wakatoka Tanzania, wengine wakatoka Uganda. Hivyo ninataka kusema kwamba mataifa yote au makabila yote yenyewe anaishi huko Kivu ya kusini au Sud Kivu, wote wametoka fasi, hata Wambote au Watwa wametoka fasi fulani. Hakuna mtu mwenyewe aliyeota katika udongo akapatikana katika nchi hiyo. Nataka nimweleze ya kwamba angalie kitabu ya mtu anayoitwa Yerno. Yeye aliwaita Wanyamulenge ni kwa page ya 4, ameita Wanyamulenge Watutsi wa Itombwe katika kitabu alichokiita Le Nom sur les Tutsis d'Itombwe, la proposition anthropologique d'une population émigrée. Yeye amewaita Wanyamulenge le Tutsi d'Itombwe. Akiangalia tena kitabu ya Moller, kitabu yake inayoitiwa Les grandes lignes de migration bantu de la province orientale du Congo, page yake nadhani ya 361, aliwaita le Batuzi au Watuzi. Ukiangalia sawa Mtambo, yeye amewaita kwamba ni le Banyamulenge, akasema akaciter the way mkitabu yake akiita Le Pays d'Uvira, étude géographique régionale sur la bordure occidentale du lac Tanganyika. Ni kitabu ameiandika katika mwaka wa 1959 kwa page yake ya 71. Naye alisema Watusi au le Rwanda. Hao wote ukiwaangalia, naweza sema na waécrivains wengine waliowasema Wanyamulenge, kuko Jacques Mac alisema, aliandika kitabu yake anayoita Dictionnaire de Civilisation Africaine. Alisema kwamba Wanyamulenge wamefika mwaka 11e siècle, entre 11e siècle et 15e siècle. Jean Hiernaux yeye alisema wamefika Mkongo en 1974, en 1774. Lun naye amesema vile wamekuya avant l'arrivée de colonisateurs. Weiss naye ndivyo alisema. Philippe Regens yeye alisema kwamba wamefika zamani avant 1891. Hao wote ni waécrivains, hawiko watu wa Kivu, wamesema jinsi Wanyamulenge wamekuja. Kwa kusema utafisirie kitu ya nationalité mzuri, il faut uangalie kwanza, il faut voir d'abord la migration de ce peuple. Il faut angalia jinsi watu wamekuja na wamefika katika nchi hiyo, kisha uangalie chronologie ya nani, ya sheria jinsi zilizofuatikana. Utaanzia ku constitution ya Luluabourg ya tarehe ya kwanza mwezi wa 8 ya 1964.
Kisha utoke pale, peut-être nitapata wakati ya kutafsiria, uangalie ordonnance loi numéro 71-020 du 26 mars 1971 relative à l'acquisition de la nationalité congolaise par les personnes originaires du Rwanda, Urundi établies au Congo avant le 30 juin 1960. Ukitoka kwa ile alitaja sheria hiyo, utaona la loi numéro 1972-002 du 5 janvier 1972 relative à la nationalité. Utaangalia tena la loi numéro 1981-002 du 29 juin 1981 sur la nationalité zaïroise. Utaangalia la loi numéro 04/024 du 12 novembre 2004 relative à la nationalité congolaise. Kisha angalie la Constitution de la République démocratique du Congo du 18 février 2006. Hiyo yote ukiangalia jinsi inasema nationalité na wanaangalia na unaangalia jinsi migration zilikuwa katika Congo. Mwanabunge sawa Bulakali tunaheshimia kabisa na tunajua kwamba amesoma, hawezi sema kwamba Wanyamulenge ni wakimbizi wa 1959. Hiyo ameifanya kwa makusudi juu ya intoxication au ameifanya kwa kutokujua, kwa sababu ninajua kama yeye amesoma masomo ya kiganga, hafahamie huyu hajui historia na hajui sheria. Ninaweza sema kwamba Wanyamulenge tukifuata migration yao wamekuja avant Kongo ikuwe Kongo, na ukifuata jinsi sheria zilizofuatana ni wakongomani wa asili, ce sont les Congolais d'origine, ce sont les Congolais d'origine. Hiyo ndio naweza kusema kwanza, hata tumsikie jinsi naye anaweza sema jinsi Wanyamulenge atafasiria.
Asante sana Bwana Cedric. Nataka niende kidogo kwa Mheshimiwa Honorable Bulakali. Bwana Honorable Bulakali, umesikia Cedric anatupea kidogo, anatupatia alirudilia kidogo kwa le fait historique, na hiyo fait historique unaikutana kwa vitabu vingi ambavyo amevitaja yeye na vimeandikwa na watu ambao ni wa kisiasa tofauti. Sasa ametoa na argument hivyo, hata usikia argument zake. Nataka na wewe utuambie kama kuna argument scientifique ambazo zitaweza kanusha yale ambayo Cedric anaongea.
Asante bwana mhariri, namfurahia Cedric sababu alifanya utafiti sana ili aweze kujua asilia yake kwanza yeye binafsi, sababu tunazungumza naye mara nyingi kwenye WhatsApp na kujua kama yeye ni Mnyamulenge, mimi ni Mushi. Lakini ukichunguza vizuri, isipokuwa kudanganyika kwangu, vitabu vyote karibuni alivyo vitaja viliandikwa nyuma ya 1959. Ni kitabu ambacho ni cha zamani sana, kwa hivyo vitabu vyote viliandikwa nyuma ya 1959. Ijapokuwa mimi vitabu ambavyo navitaja viliandikwa mbele ya 1959. Na hapa tunapozungumza tunazungumza sababu ya wakimbizi wa 1959. Alafu kama mimi nazungumzia vitabu vya mbele ambamo hamkuonekana hata Mnyamulenge ama Mtusi ku Sud Kivu, yeye anazungumzia vitabu ambavyo viliandikwa nyuma, hata kama vinachukua mambo ya zamani ambayo inaweza kubadilishwa. Mtu anaweza akafikiri, anaweza akatafutisha, anaweza akadanganyike ama akadanganye kwa makusudi, sababu anaweza kuwa na nia zingine. Lakini vitabu vya kwake ambavyo vinazungumzia mambo ya zamani ni vitabu ambavyo viliweza kuandikwa nyuma ya 1959. Ningemtuma asome vitabu vyote ambavyo viliandikwa, siseme vitabu ambavyo vinaandika mambo ya zamani, sababu hata leo naweza kuandika kitabu nikiwa na nia ya kisiasa fulani, naonyesha mambo, lakini humu ndani naingiza mambo mengine mapya. Hapa hatutafute mambo mapya. Kuna wale ambao walikuwa mbele ya 59 ambao walikuwa wakiandika kitabu Na vitabu ambavyo waliandika hawakuandika na nia ya kisiasa, walikuwa wakiandika mambo ambayo waliyaona. Hapakukuwa na Watusi ama Wanyamulenge mbele ya 1959. Nafikiri yeye mwenyewe alikuwa akitaja vitabu na kitabu cha zamani ni hikyo hicho. Kunaweza kuwa jambo la pili. Jambo la pili ni kusema kuna wale ambao wangali wazima ambao tulihojiana nao wakiwa ni Wabembe, wakiwa wazee leo, ambao wanakuonyesha na njia mahali gani walikuwa wakipita na waliomba msaada wapi, walisaidiwa wapi wakati walikuwa wakikuja. Na ukimuuliza mbele ya hapo ulisikiaka, uliwaonaka, anakueleza hapana, mimi ni mzee sana, lakini wakati 58 nilikuwa niko mtu mzima kama baba yangu mfano, ambaye alikuwa tayari anataka kuoa 58. Alafu wale wote ambao wanakuwa na umri wa baba yangu ambao nimekutana nao walisema, hebu sisi mambo yale hatukuyaona mbele, tuliyaona nyuma. Ni kusema kunaweza kuwa ambayo na tradition orale source sûre. Mambo ya jambo ya pili, uliona alitaja masheria, sheria ya 71, sheria ya 74, sheria ya sijue ya 77, 81, sijue masheria ambayo alitaja. Nafikiri alienda mbali, alienda en avance, sababu hapa hatuzungumzie nationalite. Sijue kama ni hiyo njo ambayo sikujua kama hiyo ni mada, lakini hatuzungumzie nationalite, tunazungumzia migration.
Honorable, tunaongea mada yetu ni origine ya Wanyamulenge ama Watutsi wa DRC.
Naam,
Hatuongee mambo ya nationalité.
asante sana. Nitapenda nianze kumkumbusha Bwana Cedric kama kulikuwa migration, kama anapenda twende mbali. Kwa wakati wa migration kulikuwa arrivée ya Wabantu walianza kuingia ndani ya Afrique Centrale, na ndimo mnapatikana Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Walianza kuingia kutokea ku premier siècle mpaka ku 16e siècle, kuanza karne ya kwanza hadi karne ya 16. Hao Wabantu walikuwa wakijiinstalle, wakija wakitokea Afrique de l'Ouest, wakitokea kidogo Afrique du Nord, wakishuka. Wengine walitoka ngambo za chini wakipanda kusudi wapate kujiinstalle. Nyuma ya 16e siècle palikuwa migration ya pili ya watu ambao walitoka Afrique du Nord na ngambo ya Arabia, na hamo kulikuwa wa Sudane, palikuwa wa Nilotique, palikuwa na Wahamite ama Washamite na kadhalika. Nao walikuwa wakishuka, lakini ukitazama wote wale ambao walitokea ngambo ya Corne ya Afrika, ni kusema ngambo ya Arabia, ngambo ya Ethiopia. Kwanza kuna wanahistoria ambao wanasema Wahamite ni wala Washamite ni wale ambao wanatokana na Noa ule ambao tunasoma ndani ya Biblia, ambaye alikuwa na watoto na mtoto mmoja alikuwa akiitwa Ham ama Sham, na ni hapo ndio pametoka Wahamite ama Washamite, na ni hiyo ndio imezaa hata Wahema ama Wahima. Hiyo ni swali. Lakini walipokuwa Wasudani waliposhuka, ndio wanaitwa, wengi kati yao wanaitwa Wanilotic. Kisha na Wahamite ama Washamite walipokuja nyuma, ni amo mnatoka wale ambao wanaitwa Watutsi, ambao walijiinstalle Rwanda na Burundi, na wachache kati yao wakajiinstalle ku est ama mashariki wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ya leo, lakini ilikuwa ni ngambo za juu, ngambo ya Ituri, na ni hao wanaitwa Wahema kama sidanganyike. Alafu kulikuwa na Watutsi wengine ambao wamechanga rangi, wamechanga kabila, ambao wa Nilotic na Washamiti wamechangana, wamechanganisha kabila, ndio wakakuwa sawa metissage ya ndio Watusi ambao wanapatikana ku Nord Kivu. Alafu wakati wa ukoloni Watusi walikuwa wanarepresente 15% ya population ya Rwanda, lakini ni wao ndio walikuwa na utawala, sababu ni wao ndio walikuwa watajiri kwa kuwa walikuwa wafugaji.
Hiyo ni mafait historique zenye kuwa kweli, na kwa kuwa walikuwa watawala lakini hawakukuwa wengi, watu walikuwa karibuni 5% na Wahutu ambao walikuwa karibuni pourcent ama asilimia 80. Kulikuwa vurugu wakati wale ambao ni wengi lakini wanatawaliwa walitafuta labda kurudisha ama kukamata tena utawala wao. Ndio wakati kulikuwa emancipation ya kwanza, nafikiri entre 1930 na 1931 1933 kulikuwa emancipation ya kwanza na kulikuwa fujo ya kwanza ambayo imesukuma Watusi fulani wakaja mashariki mwa Kongo ambao walivuka Ruzizi, wamevuka Lac wakaja ng'ambo ya Kongo, lakini walifika Kongo ili waweze kujiandaa, wakajiandaa kivita na wakarudi tena kuchukua utawala Rwanda. Wakati palikuwa emancipation ya pili ambayo ilifanyika mu 1959, ndio Watusi fulani walivuka tena, sababu ni njia ambao walikuwa wamezoea, walikuwa wameipitia kwa miaka iliyopita, wamevuka tena. Lakini sasa nyuma ya hapo nchi ambazo zilikuwa ziko zikapata kujitawala kama independence. Na kwa hiyo vurugo ya independence ku 60 independence ku Congo, nafikiri 61 wala 62 independence Rwanda, ilikuwa ingali ndani ya vurugu, hawakupata namna ya kurudi kwenda kutafuta tena utawala, ndipo walibaki wakijiandaa namna labda ya kurudi, lakini huenda mkujiandaa walikuta kama mahali ambapo walikuwa wamepewa kama warefugee ilikuwa ni mahali pazuri, alafu hawawezi kupapoteza sababu walikuwa wameketi huko siku za kutosha. Ni kusema tukikamata vitabu, sababu bwana Cedric ambaye ni mtafiti wa kisiasa, mimi nitampa tu kitabu kimoja ambacho niko napenda kumuonyesha. Kimeandikwa ni mwaka wa 58, sababu sio mbali zaidi. Anasema Guide du voyageur au Congo belge et au Rwanda et Urundi. Ni kusema ni kitabu ambacho kimeandikwa ili kisaidie kila mzungu, kila yeyote yule ambaye anapenda kwenda ndani ya Afrika, sio Kongo tu, lakini ndani ya Afrika, sababu kulikuwa Kongo, Rwanda na Urundi, nchi tatu na zimechapwa vile, na inaonyesha utakapofika fasi fulani utakuta tribu ama kabila fulani, na utakapofika hapo utakutana mchanganyo fulani, kusudi watu wasije wakapotee ama wakafanye mambo ambayo yasionekana. Hawakutaja tu makabila, walitaja pia na tabia, walitaja watu ambao ni wabaya, watu ambao ni wazuri, watu ambao hawasikii, watu ambao wanasikia, kusudi unapoenda huko usije ukapatwe na shida. Na vitabu na vya mbele, ule ule auteur aliandika mu 54, wameandika mbele ya 54 sababu 58 ndio edition ya mwisho ama 4e edition. Imeonyesha waziwazi vile vile kama ni mu 58 hapakukuwa na Watusi ngambo ya Kivu ya Kusini, lakini kulikuwa wamoja ambao walikuwa wamesha kupata métissage kidogo na walikuwa ngambo ya Kivu ya Kaskazini, lakini walikuwa wachache sana, na wengine walikuwa Ituri ambao ni Wahema ama Wahima. Alafu sijue sasa bwana Cedric, sababu hapa sio vita, lakini ni kuonyana. Sijue bwana Cedric kama tutakamata vitabu ambavyo vilisema kama mtu alisema ku 1970 kama ku 1871 1774 kulikuwa watu fulani mahali fulani, lakini yule ambaye aliishi pale yule ni Mbelgiji ambaye aliishi, alikuwa mkoloni ambaye alitumikisha watu pale, ambaye alitafuta dhahabu na mambo mengine pale, hakuwaona. Je, walikuwa wamefichama kuzimu? Na huyo Mbelgiji hakukuwa na mambo na vita ambazo tunakuwa nazo leo za kuuliza watu wametokea wapi. Yeye alikuwa akiandika tu yale ambayo anaona.
Aya,
Ukiingia kwenye Google,
honorable, nataka uende uharakishe kidogo ili tuende kwa swali lingine.
ningependa kumalizia mkusema, ukiingia kwenye mtandao kwenye Google unaweza kutazama, samahani nimalize. Ukiingia kwenye Google unatafutisha, unaangalia hata makabila Watusi, Wanilotika, mahali wapi wanaketi, Utachunguza na kuona kama wakati wanasema kama kunakuwa Mtusi ndani ya Kongo ni mwaka wa 74, 70, sababu ni hapo walianza kusikilikana, 71, 74 na kadhalika. Na wakati Mnyamulenge anatajwa ni nyuma zaidi, sababu mimi binafsi nilisikia kutamka Mnyamulenge ilikuwa wakati wa vita ya AFDL mwaka wa 996. Nikusema ni jina mimi ambaye nakomalia ndani ya Kivu ya Kusini, na wengi ambao wanakomalia ndani ya Kivu ya Kusini kama mimi wamesikia hiyo tamka ama hiyo kabila wakati wa mavita. Nikusema sio kabisa kabila, na tukipenda kwa sababu tunasema juu ya migration, sio kabisa kabila, na wa chef coutumier ambao wanatajwa, sababu ndugu anasema kulikuwa wa chef coutumier. Ukiingia ndani ya repertoire ya wa chef de chefferie, chef de collectivité, wa mwami ambao wanakuwa ndani ya vijitabu vyote vya historia, hautapata mwami wa Wanyamulenge humo ndani, sababu hayupo ndani. Je, wangekuwa na mwami lakini hajulikani na watafiti wote ulimwenguni? Ni mambo nafikiri ambayo yanachapwa kwa siku hizi.
Aya, acha niulize kidogo swala lingine hapo, ikiwa bado uko na microphone, bado sijaenda kwa mwenzako Cedric. Na ulisema kwamba ametaja hivi vitabu vimeandikwa hivi punde 1959. Nikasikia ni kama unataka kuongea kama ni mambo ya hivi punde kabisa, lakini kwa science hayo mambo inakubaliwa. Kitabu itaweza ongea mambo ambayo yanafanyika, inaweza andikwa leo, lakini inaongea mambo ambayo imefanyikwa tangu awali. Unaweza sema aje kama hiyo vitu haiko scientific? Yeah.
Ndiyo, unasema kweli, sababu tukisema Biblia haikuandikwa wakati Yesu alikuwa akiwa duniani, mambo yaliandikwa, utafiti ulifanyika baadaye. Lakini ni kutafuta kusema kama wakati wa Belgium ambao walikuja kufanya ukoloni, Watusi ambao walikuwa ndani wa mwaka wa 1700, 1800 walikuwa wamepotea kwanza, kusudi wasionekane wakati Wabelgiji walikuwa wakihesabu watu. Ukiingia ndani ya vitabu vya HCR, ndani ya registre ya HCR ambayo ni Nations Unies inazungumza juu ya wakimbizi, utakutana kama kwenye vita ya 1959 HCR inataja kama Watusi walitoka na wakawatafutia mahali pa kufanya refuge mu est mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini hakuna kitabu cha Umoja wa Mataifa ambayo inasema kama mbele ya hapo kulikuwa wale ambao walikuwa wamekaa. Kitabu ya HCR inaonyesha kama ni Wakongomani, Wabembe, Wavira na kadhalika ndio waliowapokea. Haionyeshe kama ndugu zao ambao ni Wahamiti kama wao ama Wanilotic sijue walikuwa na wakapokea ndugu zao. Nikusema tukiingia ndani ya vitabu tutajiuliza maswali. Je, hawa watu ambao walikuwa ndani ya 1700 kufuatana na vitabu ambavyo vinaandikwa walipotea kwanza? Na kama walipotea walikuwa wamepotelea wapi ili warudi tena mu 59? Je, walikimbia kwanza kwao Kongo wakaenda kufanya vurugu Rwanda, walipofukuzwa wakarudi? Hiyo inapasha ijulikane, sababu kama ni vita walienda kufanya Rwanda, inapasha kuonekana matrase yake ndani ya historia. Lakini tukishafanya utafiti namna mahali pote hatukupata jambo hilo ya kusema kama walikuwa toka zamani lakini walipotea kwanza, mwisho wa 59 wakapatika, wakarudi tena, HCR ikawapokea kama wakimbizi, ijapokuwa mtu mwenye kurudi kwao hawezi kumpatia statut ya mkimbizi, hapana. Na nitapenda Bwana Cedric Muyoboke aweze kunijulisha kama hakika hakika hapakukuwa na wakimbizi Watusi ambao walitoka Rwanda mwaka wa 959. Kama hawakutoka huko, alafu tutaenda kuuliza HCR. Mimi bado nilikuwa sijazaliwa, lakini na wazazi ambao walikuwa wamezaliwa, nina ndugu ambao walikuwa wamezaliwa, tutawauliza kumta Cedric akisha tupatia jibu, tuulize HCR kwa nini walificha hiyo mambo Ama kwa nini wameandika mambo ambayo sio kweli.
Aya, asante sana Honorable Bulakali Omer Mwana wa Bene, na nimekuwa nikisikia kabisa mambo ambayo unaongea, na nafikiri mwenzako basi naye amesikia kwa makini Bwana Cedric Muyoboke. Na Cedric Muyoboke, umesikia vile maneno ambayo ameongea mbunge Bulakali, na alitaka uongee na mimi nilitaka kufanya hiyo kabla amalize kuongea, nilikuwa nataka na wewe pia kama mbele twende kwa swala lingine utaweza ama ufanye contre attaque hapo ama uongee na ujaribu kumjibu Bwana Cedric.
Asante Bwana Saluti, mtangaza habari. Ninaweza sema ya kwamba Honorable Omer Bulakali iko na confusion. Amesema ya kwamba vitabu nilivyovitaja, sikuvitaja vyote, lakini vitabu nilivyotaja amesema kwanza ni vitabu ya nyuma ya 1959. Naweza mwambia kwamba kitabu yenyewe nimwambia rapport ya Lun ni ya 1933. Kitabu ya Deperche ya 1965. Kitabu ya Weiss ni ya 1959. Kitabu ya Moller ni ya 1936. Kitabu ya Yeno ni ya 1965. Tukiendelea na vitabu vya Jacques Maquet ni ya 1968. Na tena naweza kumuuliza hata niachie pale ya kwamba mtu anaweza fanya research leo na anasema mambo yaliyopitikana zamani. Ameitika ile neno, amesema hata Biblia imeandikwa nyuma na ametaja maneno ya Yesu wakati alipokuwa hapa duniani. Ndio ile esprit de recherche. Naweza fanya recherche leo lakini nasema mambo yaliyopitikana zamani. Kitu ya pili amesema, ametaja kitabu ya 1958. Hakutaja mwenye hiyo kitabu, hakutaja titre ya hiyo kitabu. Amesema kwamba atanipa hiyo kitabu, atanipatia juu nisome na mimi nisikie. Akasema kwamba hawakutaja Wanyamulenge. Lakini kwa kwanza kwangu nimwambia wa chercheur wa mingi, nimependa kwanza kusema wa chercheur wa wazungu, sikupenda kuingia kwa chercheur wa Kikongomani wakiwa Wanyamulenge sawa wakina Mutambo, wakina Miller, wakina Rugama, wakina Gasinzira walioandika juu ya Wanyamulenge, wakina Usikwabo na wengine kadhalika. Nimesema wazungu wenyewe hawakukuwa na intérêt hata moja kwa makabila, na wenyewe walikuwa na nia ya kuandika wafahamu, hawakukuwa na intérêt politique nyingine. Alisema neno ya kwamba Wanyamulenge hawana wami, hawana wa chef coutumier, hawana wa chef de chefferie. Ningependa some kitabu cha mwenyewe anaitwa Philippe Régent na Marie wenyewe waliandika kitabu La Guerre au Kivu, les antécédents et enjeux. Walisema ya kwamba Wanyamulenge walipatiwa kama chefferie le 6 octobre 1891. Chefferie ingine walipewa ni le 3 juin 1906. Chefferie ingine walipatiwa le 2 mai 1910. Hizi chefferie zilikuwa supprimées wakati ya décret ya ministre de la colonie El Frank. Ndio mwenye alisupprimer ile machefferie. Akienda Fizi angalie, niliandika mwarticle yangu ya wakati nilivyoingilia mwanabunge niveau national Muhindo Nzangi, aende angalie rapport ya annexe ya rapport, angalie annexe ya rapport ya 1900, acha niangalie kwanza. Wamesema les chefs indigènes, walisema les chefs indigènes ni wale wa chefs indigènes, walisema amo chef Mwacha, wameandika kwa jina la Mwasa, wakasema Lutambwe, Walitaka sema chef Rutambwe, wewe unamjua, lakini nadhani namjua, wakasema na Sela Sala. Hiyo wamezitaja ni annexe ya arrêté ya 1937 ya le 6, l'arrêté numéro 15 du 6 août 1937. Au ni wa chef indigène kwa territoire ya Fizi. Ukiangalia toujours mwile nani ya nani, wanasema ya kwamba hawa ni wa chef indigène na wanasema na circonscription yao jinsi wanaongoza pamoja na wachefu wa Wadabeni. Ukiangalia tena kwa kitabu cha mwenyewe anaitwa Murapo, rapport ya ni rapport wanaandika Prasek, chef du secteur Luvungi, dans le rapport du novembre 1909 sur les relations des chefs indigènes. Alisema machefferie mingi, anataja wachefferie sawa chefferie Mangwa ilikuwa ni chefferie ya Wafuliru, hii chefferie iko tena. Akasema chefferie Kaila ni chefferie ya Wanyamulenge, walisupprimer El Frank alisupprimer chefferie Rugabura, chefferie ya Wafuleru, Kinoni ya Barundi, Lubara ya Bafuliru, Sumaili ilikuwa ni chefferie ya Warwende, ilikuwa ikipatikana mterritoire ya Uvira, na hiyo ilikuwa supprimé ile wakati. Ni ile ni rapport, ukiangalia kupage yayo ya kwanza ni rapport ya 1909, ile inaonyesha kwamba Wanyamulenge walikuwa na machefferie. Twende tena, alisema kama hakuna kitabu chengine kinachokisema Wanyamulenge. Hata ukienda mdiocèse ya Uvira utapata katika liste wenyewe walipata baptême. Mimi juzi juzi nilipata photo ya baptême ya Charles Mushishi mwenye alibatiziwa mu 1910 kwa diocèse ya Uvira, iko kuile liste kwamba limebatiziwa kwa huo mwaka. Tuendelee, alisema neno lingine kama nimwambie kama hakuna wakimbizi wenyewe walikuwa Kusini Kivu mwa mwaka wa 1959. Kwa kweli wale wakimbizi walikuja wenyewe, walikimbia révolution ya Rwanda, wakakuja wakainstaller kule côté za Katobo wakaishi, lakini wale wakimbizi njo ile confusion honorable Bulakali yeko nayo, anaconfondre vitabu vya HCR au vitabu vya watu wenyewe waliandikaka, wakasema ya kwamba il y a des réfugiés de 1959 qui sont des Rwandais qui sont venus s'installer tout près de Katobo, et ces réfugiés waliendaka qui sont différents de Banyamulenge. Les Banyamulenge ont existé dans la province du Sud Kivu, notamment mu territoire yenye ilikuwa Uvira mu 11e siècle, ndio wa kwanza walifika. Ile imekuwa confirmée na huyu Jacques Maquin ni kitabu alichoitwa Dictionnaire de civilisation africaine kilichoandikwa mu 1968. Ukiendelea tena soma vitabu vingine, Wanyamulenge wamekuta daeri, kuko portion moya ya Wafuliru, portion moya ya Wasi, portion moya ya Warega, wenyewe walikuja nyuma ya Wanyamulenge, kwa sababu migration haikuwa, hatuwezi sema kama Wasi wote walikuwa siku moya au Babembe wote walikuwa siku moya au Bafuliru walikuwa siku moya. Kuko portion nyingi sana zenyewe zilikuwa nyuma ya Wanyamulenge. Mimi naweza confirmer kama au plateau yote kuanzia ku plateau ya Uvira unaendelea Kamombo mpaka Minembwe, Wanyamulenge ndio wa premier occupant wa ile espace. Yeye Bishikwabo mu article yake siwezi kumbuka jina, akisema les peuples autochtones ya territoire ya Uvira, anasemaka kwamba ni Wavira, Wafuliru na Wanyamulenge. Amewasema kwamba wao ni wa autochtone. Sasa ile kusema kwamba nimwambie kama hakuna wakimbizi, wakimbizi wenyewe walikuwa Katobo wa 1959, wamoja walivuka wakarudia Rwanda, wengine wakaenda katika nchi ya Burundi, lakini inafaa awatofautishe na Wanyamulenge wenyewe waliishi depuis 11e siècle mpaka ma 18e siècle kama vile wa écrivain wa mingi wamesema. Sasa ingekuwa mzuri Bulakali atafikirie watu wanaotusikia, eske yeye hajui kwamba Wanyamulenge tukifuata sheria na historia anaweza confirmer ya kwamba ni wageni, ni wa réfugiés, hawana droit ku nationalité? Aconfirmer ile na nini? Kwa sababu ika anakimbia neno ya nationalité, na ukifuata maudhui yake kisha alisema article 10 ya constitution Akaonyesha ya kwamba Wanyamulenge ni wakimbizi wa 1959, hawana droit ku nationalité. Akaleta confusion ya ile loi yenyewe wanaitaka ni loi ya Bisengimana yenyewe iliwapatia watoka Rwanda in globo, ikawapatia nationalité. Anataka waconfondre na Wanyamulenge. Ile loi ilikuwa hapo kweli ya kuwapatia wakimbizi wa 1959 nationalité, na ilikuwa geuzwa ikawanyang'anya tena nationalité. Wale wakimbizi weko na tofauti na Wanyamulenge. Il y a une différence, il y a une très grande différence entre les réfugiés qui ont eu la nationalité partant de la loi, du décret loi qu'on appelle communément la loi, le décret loi Bisengimana, et la nationalité de Banyamulenge. Il y a une très grande différence. Ile ndio nataka kujulisha kwa Wanyamulenge. Vile vitabu yake anasema na raporo za HCR yenyewe zinasema ni wakimbizi wa 1959, na ile haiangalie Wanyamulenge. Hata akiuliza wababu wa zamani wenyewe waliishi huko ngambo za Plaine de la Ruzizi, kwa sababu hapo ndio Wanyamulenge wa kwanza walifikia koteza Kakamba, kisha siku chache wakapanda wakaenda Mlenge, wengine wakaenda Gaye, wakapanda mpaka Chanzovu, Kitanga, wakaendelea mpaka Kamombo na Minembwe. Wao walikuwa na tofauti, yaani différence na wale wengine kabisa. Ajue ile ya kwamba Wanyamulenge sio wa réfugiés wa 1959. Soit ameisema kwa makusudi ili aintoxique population kama vile wamingi wanavyoisema, wameisha kamata hii neno ya Wanyamulenge kama vile levier politique. Ukitaka kuwa na popularité, populisme mwa raia, unataja ile neno ya Kinyamulenge ya kama ya kwamba ni wageni juu uonekane wewe ndiwe patriote, watu wanaokujua. Lakini kwa kweli Wanyamulenge ni watu wanaojulikana depuis zamani, kuuliza hata wababu zao waliwajua Wanyamulenge kwamba wao ni Wakongomani. Alisema ya kwamba yeye alisikia jina Wanyamulenge muvita ya 1966. Sijui miaka ya Honorable Bulakali, lakini mkongomani yeyote mwenyewe alikuwa katika Kongo avant 1996, mwenyewe alikuwa Bukavu, amejua Wakongomani wa Kinyamulenge wenyewe waliishi Bukavu, anajua Wakongomani wa Kinyamulenge wenyewe waliishi Uvira, anajua Wakongomani wa Kinyamulenge wenyewe waliishi Plaine de la Ruzizi, na anajua wenyewe walikuwa wanaokitea kama fonction ya kidéputé na kazi wengine wa sous hapo Uvira na Bukavu. Sijui miaka yake, akisema kwamba aliwafikia kama peut-être yeye ni mtu ni mtoto wa 1990, sijui hii inaweza uwezekana, lakini kwa kweli kama ni mtu wa 1970, 1971 jusqu'à 80 anawajua Wanyamulenge, ile ameisema kwa siasa ambayo ya kugaua ya kuintoxiquer, lakini mi naweza insister kama atuambie mwaka wa kuzaliwa kwake, tuangalie wakati kama 1996 alikuwa na miaka ngapi?
Aya, Cedric, asante sana na nataka tuwe wafupi kidogo na sikutaka dakika zetu ziende zinyonyombe kama hatuja fika kwa ukomo wa kipindi chetu.
Asante sana.
Bwana Honorable Omer Bulakali Mwanawabene, umesikia kwamba chefferie za Wanyamulenge zimefutwa kwa rapport ya 1909, mwaka 1099. Utaweza kuwa na source scientifique yenye itaweza contredire hivi yenye ndugu yako anaongea?
Asante sana bwana mtangazaji, lakini nitapenda nimuulize bwana Cedric, napenda vraiment anijibu. Watu ambao nasikia anataja chefferie tatu. Mu 1909 Wanyamulenge walikuwa na chefferie tatu déjà, na chefferie walikuwa naitia kufatana na umati wa watu ambao wanacompose mjini. Ni kusema walikuwa na mijini tatu kubwa kubwa sana, kama mjini wa chefferie ya Kabare, kama chefferie ya Walungu, sababu chefferie ya Mwenga inakuja hapa majuzi, nafikiri 1940 quelque chose, kama chefferie ya Kalehe, sikufikiri kusema walikuwa na chefferie tatu kubwa kubwa na kuliko ziongezeke, sababu chefferie ambayo chefferie ya Walungu ilipasuliwa ndani ya chefferie ya Kabare, wamegabula.
Ndogo ndogo.
Chefferie ya Kaziba, kwa kuwa watu ni wengi, watu wameongezeka, ambayo ilikuwa chefferie moja ikapasulika ikakuwa chefferie tatu, labda hata nne, sababu kunakuwa chefferie ya Ninja, chefferie ya Kabare, chefferie ya Walungu, chefferie ya Kaziba, hata na Burhinyi, ijapokuwa kwa mbele ilikuwa chefferie moja. Lakini Wanyamulenge wao walikuwa na chefferie tatu déjà, kuonyesha kama ni wao walikuwa wengi sana sana sana, hawana hesabu. Sasa ni kwa nini leo wamepunguka? Sababu idadi ya miaka iliyopita Watusi wote ambao wanakuwa ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wote kwa jumla walikuwa karibuni 300,000, walikuwa hawafike 300,000, walikuwa karibuni 290,000 na vitoto hivi. Na nasema Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yote nzima, Kivu ya Kusini, Kivu ya Kaskazini, Province Orientale ambao kunakuwa Ituri, wengine walikuwa Kasai, na wote kwa jumla ndio idadi yao. Sasa ni kwa nini wamepunguka? Na kwa nini mu 96 walitajwa kuwa karibuni 15,000 ambao walikuwa na chefferie tatu ku 2009? Kwa nini watu ambao walikuwa na chefferie tatu ku 2009, ku 2000, pas 2009 mais 1909, samahani, lakini mu 1950 hawakuonekana tena? Niko napenda nijue hizo chefferie ambazo zilifutwa zilienda wapi? Wale wakaaji wa hiyo machefferie walikimbilia wapi? Sababu leo tunajua kama ni Minembwe tu ndipo panaishi Watusi ndani ya province ya Sud Kivu. Wanatuonyesha wale Watusi ambao waliweza kubatizwa kwenye paroisse ya Uvira. Je, inasemekana labda tukiingia pia Rwanda tutakutana kunakuwa Mkongomani ambaye alivuka sababu ya intérêt fulani, huenda alikuwa mchuuzi, huenda alijiinstaller. Kusema mtu binafsi, un individu ametoka kwao na akaenda mahali fulani akakamata uraia, hiyo ni mambo ambayo ni nitasema jamaa yangu, watoto wa baba yangu na mama yangu, miongoni mwao nafikiri zaidi ya 10, sababu tulizalika wengi 16, zaidi ya 10 hawana tena nationalité ya Congo. Kunakuwa wa Americain, kunakuwa wa Belge, kunakuwa kadhalika kadhalika kadhalika, tataja majina yote, lakini wote wamekamata nationalité fulani wakaacha nationalité ya Congo. Na mtu fulani anaweza kuja anakamata na, anasema mimi sipendi tena kubaki huko na kuja kuishi mahali fulani. Sio kusema kama groupe yote nzima imekubaliwa hivyo, hapana. Unasikia kama bwana Cedric iko anataja kulikuwa mtu fulani alikuwa chef na hakuna hata preuve. Preuve moja ambayo anakuwa nayo ni picha ya mtu ambaye amebatizwa, na sijui kama hiyo ni preuve. Anauliza miaka yangu, umri wangu, nafikiri na anaweza kuwa wa zamani kidogo, sababu mu 1968 nilikuwa nikizaliwa na hapa Bukavu, mahali ambapo nimezaliwa Goma, lakini kwa umri wa mwaka mmoja nimehamia hapa Bukavu pamoja na jamaa na natokea hapo. Kutoka kwangu ni kwenda tu kwa shule na tena kurudia. Wazazi wangu ambao walikuwa Goma kwa ajili ya kazi, mahali ambapo walifanya miaka karibuni 3 ya mutation, mwisho wakarudi hapa jimboni. Tulikuwa tukizungumza wakati tunakuwa nyumbani, wale ambao tulikuwa tukiishi na Watusi fulani fulani, na nafikiri wakati tuko watoto, wakati wa kucheza, wao walikuwa wakisema nyinyi watu wafupi, na sisi tunawaambia na nyinyi wao uko muraho wa Rutshuru. C'était ça le terme. Huyu ni muraho wa Rutshuru, na anakuambia na wewe ni mtu mfupi, na tunaishi hivyo. Lakini saa ya vita ya 96, wakati wa vita ya 1996, wale ambao walikuwa wajirani wa karibu, sababu mimi nilikuwa nikiishi ndani ya nyumba ya Fond d'Avance numero 52, na ndani ya nyumba ya Fond d'Avance numero 53 ilikuwa ni jamaa ya Watusi.
Mu 94, kisha génocide ya Rwanda, wale wote ambao tulikuwa tukiishi nao walifunga vitu, wakauzisha manyumba na wakaenda. Na wakati tulikuwa tukiwauliza, sasa je, ndugu zetu mnaenda wapi? Wanasema kwetu wamekombolewa, tunarudi kwetu, ijapokuwa wamezaliwa na sisi hapa hapa. Kuna kijana ambaye tulikuwa tukimuita Kabendera, ambaye leo ni askari ndani ya jeshi ya Rwanda, na nilipokuwa Rwanda, tulipokutanana naye aliweza kunipokea vizuri, akaninunulia hata chakula kwenye restaurant. Bon, niko officier huko Rwanda, lakini wakati alipokuwa Kongo alikuwa Mkongomani, na hapo akasema sisi tulikuwaka tu wakimbizi, ingawaje tumefanya miaka mingi huku, lakini tulikuwa wakimbizi. Hebu ndugu zangu, wale ndio tuliishi nao, hatukujua kama kunakuwa Wanyamulenge. Vita ndio naleta kujua kama watu ni Wanyamulenge, lakini mbele ya vita, ndugu zangu, Wanyamulenge ni terme ambayo ilikuwa haijulikani kwa watu wengi. Kama ilikuwa ni kusema ilikuwa inafika. Alafu chefferie ambazo zilikuwa za Wanyamulenge tokea 1909, ingine 1800, sijue kama mwaka gani, 1930 combien, tunafika mu 1990 zimevutikana. Je, wale watu walikuwa hawazaane? Wale watu walikuwa hawasomi? Wale watu walikuwa hawawezi kuonekana kusudi waweze kufika kama wao ni Wanyamulenge, na kusudi kila mtusi ambaye anaonekana.
Aya, Honorable Bulakali, nataka unaambie source scientifique. Nataka unaambie source scientifique yenye, nataka unaambie source scientifique ambayo itaweza contredire hivi vyenye Cedric alisema kama chefferie za Banyamulenge zilifutwa en 1909.
Unasema
Source scientifique, kisha tumalizie hapo.
ni kusema kwanza hauta source scientifique, ni kusema ndugu yangu, hautapata kitabu ambamo ndani kunaandikwa chefferie ya Wanyamulenge, sababu anasema kama kulikuwa chefferie, ni mambo ambayo ilikuwa documenté. Akuonyeshe kitabu cha zamani ambamo ndani wakati wanafanya répertoire ya machefferies hapa ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, maarchives ziko, ingawa nyingi zimeharibika kwa mavita, lakini archives bado zinaweza zikapatikana. Ukiangalia ndani ya répertoire zote, machefferie ilikuwa ikipana rapport yake kwa jimbo, ku province. Hakuna wakofasi kwenye chefferie ya Wanyamulenge ilipana rapport, hakuyawahi patikana. Hiyo iko source scientifique sûre mu administration na mu gestion politique ya province ya Sud ya Kivu. Zamani Watusi wadogo walikuwa ndani ya Nord Kivu, Sud Kivu hapakukuwa hata mmoja. Washefu coutumier au washefu wa macollectivités chefferie wote walikuwa wakipana ripoti zao kuma territoire, na territoire zinapana ripoti au niveau ya province directement. Ingia ndani ya archives za province, hakuna hata moja chefferie ya Wanyamulenge. Sasa chefferie ya Wanyamulenge
Aya, Cedric, nadhani Mheshimiwa Honorable Bulakali amekuwa tena na shida ya mtandao wake, na hiyo sio shida basi ambayo tutaweza maliza saa hizi, na nafikiri wataendelea kumuleta, na bado kabisa tulikuwa tunabakia na dakika 5 ili tufike mwisho wa kipindi chetu. Bwana Cedric, utaweza ongea kidogo kwa mambo ambayo mwenzenu ameongea. Honorable, unatusikia?
ndio niko nasema sababu samahani, nikizungumza kusema sababu ya machefferie.
Ulikatika kidogo lakini nataka tumia dakika moja tafadhali. Unaendelea kukatika kwenye mtandao na tunataka tumalizie kipindi chetu.
Asante sana. Nilikuwa nikionyesha ndugu Muyoboke kusema arudi ndani ya maarchives zote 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 za jimbo ya Kivu ya Kusini, mahali ambapo machefferie ilikuwa ikipana ripoti. Hakuna mahali chefferie ya Wanyamulenge ilikuwa ikipana ripoti kwa jimbo. Kama basi hiyo machefferie ilikuwa, atujulishe ilikuwa ikipana rapport yake wapi, sababu afike hapa Bukavu nitampeleka kwenye jimbo ufuie pa maarchives yote mwanzo mpaka mwisho, hautapata mahali chefferie ya Wanyamulenge Ilituma ripoti, ni kusema haikukua, na hautapata mahali ambapo palikuwa pameorozeshwa Wanyamulenge. Lakini ukiangalia kwenye recensement ya 1974 nafikiri ama 76, kumafishi ya recensement inaandikwa waziwazi, huyu ni Mzairwa Mbembe. Lakini wakati wanapofikia Wanyamulenge ambao wanakuwa Wanyamulenge leo, ilikuwa ikiandika huyu ni Munyarwanda ambaye anakaa Kuzaire. Inaandikwa waziwazi na maarchive, tunaweza tukaipata na kumuonyesha hayo. Tunaweza tukaitafuta tukaichukua hapa kwenye gouvernorat na kumuonyesha. Alafu mtu mwenye mbele ya 1980 wakati kunakuwa recensement ndani ya mji, wanamtaja ni Munyarwanda ambaye alitoka Rwanda anaketi huku kama refugee. Kwa nini wakati ule hawakuweza kusema mbona sisi tuko Wakongomani tulikuwa na machefferie? Lakini ni kwa leo tu. Ndio maana ndugu Cedric alisema juu ya jambo ya nationalité, na nilikuwa niko nafanya maaudio mengi nikisema juu ya article 10 ambayo ningeomba wakongomani wote kusoma, sababu nationalité ya Congo inaweza kuwa d'origine ama nationalité par acquisition. Na nationalité d'origine ni pale ndio hatuelewane na ndugu Cedric, sababu kweli ya katiba yetu inabidi ikuwe kweli, na kama inabidi kubadilisha hapa, lakini sio.
Yeah. Aya, honorable, tutarudilia mambo ya nationalité basi tutaitafutia ingine wakati.
Asante sana hapo.
Aya,
Kumwambia basi bwana Cedric hiyo jambo ya nationalité ya article 10 ya katiba aweke pembeni, kumsa tutairudilia wakati tutatupatia muda tuweze kupekua katiba yetu, na haitamnyang'anya yeye kuwa Mkongomani, haitamnyang'anya kuwa Mkongomani, lakini inabidi kujua kama Mkongomani ambaye haiko Mkongomani d'origine, ni kusema ni Mkongomani par acquisition.
yes. Aya, asante sana. Acha twende kwa
Ndio hiyo ndio tutazungumza wakati tutakapokuja.
Yes, haya tutafuta ingine wakati basi, redaction yetu tutafutia ingine wakati ili tupashe kuongea mambo ya nationalité. Cedric, uko na dakika 2 za kufanya kama utaweza mjibu mbunge Honorable Bulakali, alafu tuende la swali la mwisho. Kila mtu ako na dakika mbili mbili hapo basi, kisha tumalizie. Cedric, utaweza kamata microphone kisha ongea kidogo.
Mimi nimechoka sana kwa kusikia maneno ya Honorable Bulakali akisema hatoe hata source hata moja. Il ne donne pas les sources. Eka nasema mambo saa vile hadithi, lakini hapana source. Amesema kwamba kama ni mwaka gani Wanyamulenge au Watutsi katika Kongo walikuwa 300,000. Hakusema source, akasema 1996 walikuwa 5,000. Hakupana source. Ile ni affirmation gratuite, na ninaambia wote wanaotusikia ya kwamba wasishike hilo kama neno ya kushika kwa sababu hakupana source. Alisema Wanyamulenge wanaishi Minembwe tu. Nataka mjulisha kwamba Wanyamulenge wanaishi katika territoire tatu za Sud Kivu. Wanaishi Uvira na wote na groupement ya Bijombo ni groupement Wanyamulenge. Kuna Fizi wanaishi, nimetaja washefu indigene. Hata leo wale washefu watoto yao ni washefu. Nimesema Rutambwe, nimesema Telasaza na nimesema Chef Muhire, nimesema na nani na Muhashi. Hao ni katika territoire ya Fizi. Kwa Uvira nimesema ile groupement na chef wake alikuwa Chef Budureji. Anasema tena ya kwamba yeye ni mtu wa 1968, akazania kwamba niko mkubwa kwake. Mimi niko wa 1976, niko mdogo kwake, lakini nilidocumente, nilisoma sana juu nijue migration. Akasema hakujua Wanyamulenge, pengine alikuwa kingali Rwanda, kwa sababu aliniambia wakati mmoja yeye alitoka Rwanda, lakini kwa kweli akasema sina sema sikupana na source.
Yeye Mnyarwanda, akusema kama yeye ni Mnyarwanda ama amesafiri huko Rwanda ama alisema kama yeye ni Mnyarwanda.
Huyu aliniambia kama aliishi Rwanda na jina yake inaonyesha. Aliniambia kwamba amesafiri Rwanda, ameishi Rwanda kwa wakati mmoja hivi.
Haya, endelea.
Ma preuve yenyewe naweza kupatia washeferia Wanyamulenge, uangalie kitabu ya Filip Reyntjens na Maris, ile ni kitabu inayoonyesha ile machefferie. Uangalie murapport Mu rapport ya reconnaissance ya rapport de reconnaissance du poste de Luvungi ya mu 1904 1906 ku page ya 152 à 160, wanasema ile machefferie yote nilikwambia. Uangalie na kitabu yenyewe waliita ASRSK territoire de Ruzizi Kivu, ku page yayo ya kwanza wamesema ile machefferie. Sasa iko na confusion. Nilianza nikimwambia hii jina ya Kinyamulenge ilikuwa zamani, lakini ilikuwa vulgarisée muma 1970 combien, 1970 quelque chose, kwa sababu wajidifférencier na wale wa réfugiés yenyewe kanasema 1959 wenyewe walikuwa Katobo. Ajue kwamba ikikuwa Bukavu, ikikuwa Uvira, ikikuwa Goma, ikikuwa wapi, kulikuwa wa réfugiés rwandais na ndio wenyewe walirudia Rwanda, lakini Wanyamulenge walikuwa pale wakiitwa Watuzi. Akisoma kitabu ya Yerno, yeye alifanya marecherche, niko nayo hapa mbele yangu. Alisema d'ailleurs aliwapima, akasema ni kupima thorax, burefu, bunene ya le Tutsi du Tombwe et le Fuliru na le Tutsi du Rwanda. Alikuwa akidifférencier. Conclusion yake ilisema kwamba les Tutsi du Tombwe sont entre le Fuliru du point de vue physiologique, physionomique, sont entre les Tutsis du Rwanda et les Tutsis et les Fuliru. Nataka mwambia ya kwamba kuko vitabu vya mingi. Yeye alisema ya kwamba hakuna maarchives na nini, nikikuja sitazipata, lakini niko na vitabu ya kutosha. Akienda Anvers, akienda bibliothèque ya Anvers Belgique, atavipata vitabu mingi wenyewe. Nasema Wanyamulenge. Namwambia kwamba Wanyamulenge hata akiuliza wababu zake, akiuliza wazee wa Washi, akiuliza wazee wa Wafuliru, akiuliza wazee wa Kibembe, watamwambia kwamba Wanyamulenge ni Wakongomani wenyewe waliishi zamani katika nchi ya Kongo. Kwa sababu ya siasa ya kugawa wananchi, sawa na siasa ya wakina Honore Ngbanda, Wakwebe Kimpele, sasa hivi nasema sawa Bitakwira. Tumesikia kwamba atapanda huko milimani juu ya kutafuta amani, na yeye Bulakali anaingiaka katika maneno ya siasa ya kuintoxiquer watu, lakini nimepata kwamba hakusoma, hakutafsiria mzuri, na nadhania kwamba siku zijazo ataanza sema hivi yote nimemwambia na nitamtumia vitabu visome juu atafikirie watu mzuri kwamba Wanyamulenge ndio Wakongomani, hayuko Wanyarwanda.
Aya,
Kuna vitabu kadhalika vinavyosema historia ya sheria ya Kinyamulenge vinavyotaja mzuri mzuri migration ya Wanyamulenge na jinsi wanaishi. Maneno yake yote aliyoyasema hakutaja hata source moja, hakusema hata kitabu moja, akasema sawa hadithi. Na hiyo nimeshangaa sana kama tuko na wabunge wa namna hii hawatasaidia population hata kitu moja. Ingekuwa mzuri nimpatie recommandation, anipatie email yake, nimpatie vitabu mingi na maarticle yangu namtumiaka nasomaka, ajue kwamba Wanyamulenge ni Wakongomani sawa vile Washi, kwa sababu Washi nao wako walifanya migration wote wako. Hakuna mtu, nilisema hakuna mtu mwenye aliota katika nchi ya hii dunia hii ya Chef Kaira, Chef Ribuzi, Chef Gahutu. Hivi ninji naanza ita ile kote ya alisema kwamba machefferie za Wanyamulenge tatu wale watu wamekwenda hapo kwa sababu ni wasili wachache. Akisoma kitabu ya Philippe Regens watamwambia zile chefferie walizisupprimer kwa sababu zilikuwa ndogo, wakaziannexer kwa chefferie ya Wafuleru. Na kulikuwa sasa chefferie Rugabura ya Wafuleru na yo walisupprimer, chefferie ya Rubara ya Wafuleru na yo walisupprimer, na chefferie ya Babembe ya Sumaili walisupprimer. Ni chefferie ndogo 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 zenyewe walisupprimer, na walisema c'était pour des raisons administratives juu waziincorporer muzile chefferie nene nene, wafanye machefferie mkubwa kama vile chefferie ya Wafuliru yenye iko pale munani kote za Mulenge na kule kumilima pale pale.
Aya, Cedric, nataka tukue makini hapo kidogo, kama tutaweza enda kwa swala la mwisho, basi kila mtu ako na dakika 2 ili ajibu hiyo swala, na nitaanzia kwa mbunge Honorable Bulakali Omer mwana wa Bene. Basi utatumia dakika 2 kwa swali hili na Cedric pia atajibu, lakini itakuwa ni dakika mbili mbili kwa kila mtu, sababu nabaki na dakika 4 hapa kwa program yetu ya radio. Sasa ni zaidi ya miaka 50 kukizungumziwa swala la La asili ya Kinyamulenge, ya Wanyamulenge ama Watusi wa Kongo. Ni nini inaweza fanyika ili kumaliza tatizo hili, Honorable Bulakali? Honorable Bulakali, sijui kama unatufuata. Aya, Cedric, basi utajibu swala hili ikiwa Bulakali basi anatengeneza simu yake hapo. Nilikuwa nauliza hivi, ni zaidi ya miaka 50 ya kukizungumziwa swala la nationalité d'origine ya Nyamulenge ama ya Watusi huko mashariki mwa Kongo ama mwa nchi yote ya Kongo, na ni nini itaweza fanyika ili kumaliza tatizo hili, Bwana Cedric Muyoboke?
Asante Bwana Salusi, mtangaza habari. Mimi naweza kwamba hakuna shida juu ya uraia wa Kinyamulenge la nationalité d'origine, hakuna shida. Kitu yenyewe naweza sema, recommandation yenyewe naweza patia ni kusudi wanasiasa zaidi wa Sud Kivu waache kupolitiser mambo ya kikabila, waache kusema mambo ya nationalité. Wanajua kweli, nimetaja vitabu vingi, lakini nimeona ya kwamba ndugu Bulakali swate ameisema kwa makusudi ili ya intoxiquer population sawa vile wanavyovifanya na wandugu yake wa Bitakwira, wa Kwebe Kimpele, wa Honore Ngbanda na wengine, wasome watafisirie population, na wengine wenyewe hawajui, historia ya Wanyamulenge na Wakongomani wengine, jua pane version ya mzuri. Kitu ya pili naweza sema ni kutraiter watu bote namna moja. Bakisema migration, watu wengine wa Tanzania sema migration imefanyiwa Wanyamulenge, lakini nataka mwambie Bamushi walifanya migration, Bahambo walifanya migration, Barega walifanya migration, walitoka Uganda, Bamushi wengine walitoka Rwanda, bamingi na beko na majamaa zao nyingi pale Kamembe za wandugu zao kabisa wa damu, lakini wakifika kunena Wanyamulenge wamenyifanya kisiasa ya kugawa watu. Watu sawa Wafuliru, kla ya Wahamba. Wahamba ni Wanyarwanda wa pale Bugarama, lakini walikuja zamani nyuma ya Wanyamulenge wakajiinstaller nao pale mplene ya Ruzizi. Sawa Wabembe. Babembe wa mingi ni Watanzania na wengi ni Warundi. Na wengi ni Wambote. Washikalangwa ni Bambote. Ni Bambote, ni clan ya Wabembe Washikalangwa, ni Bambote wenyewe waligeuka wakakuwa Babembe. Na waparti wengine wa Babembe walikuwa Banyindu. Sasa makabila yote ya Sud Kivu ambayo walitoka Burundi, wengine wakatoka Rwanda, wengine wakatoka Tanzania sawa vile Babembe, wengine wakatoka Uganda sawa vile Barega na Banyindu. Sisi wote tukakutana pale. Watafikirie watu mzuri kama migration haiko particularité ya Wanyamulenge, haiko particularité ya Bafuliru au Banyindu au Barundi, ni kabila zote zilitoka fasi, tukakutana sisi wote pale. Kama ulikuja mbele wewe, mbele ya mtu fulani, au mbele ya kabila fulani, kama ilikuja kabila mbele ya kabila fulani, haiko kusema ile kabila ilikuwa nyuma ni wageni, sasa vile wabunge wanavyosema. Inashangazaka sana kuona mbunge akianza sema maneno ya kugawa watu, akianza sema maneno ya kusema division, ana dérouter population. Hii province haitaendelea mbele tukiendelea vile. Lakini nimeshangaa sana kuona mtu wa 1968 akisema sio hakuwasikia Wanyamulenge. Ndio maana tuliongea naye akaniambia alikuwa Rwanda, pengine alizaliwa Rwanda akakomelea Rwanda, alikuja nyuma ya 96. Lakini mtu mweyote mwenye alikuwa Mkongo wa 1968 anawayo Wanyamulenge, kwa sababu Wanyamulenge walikuwa na wasure, walikuwa na wadéputé, walikuwa na nini, député, que ce soit les députés provinciaux, que ce soit au niveau du député national, wakina Gisaro, wa Mzee Du, wa Mlenge, wa Rugama na wengine walikuwa pale wakijulikana, na wanotable wengi sana wale wa shefu niliowataja ni watu wanaojulikana. Warekebishe masemeo yao, waéduquer population, watie nguvu zao ku développement, batoke mu mambo ya kikabila, batoke mu mambo ya kikabila juu province iendelee. Ukiangalia Goma leo na Bukavu kuko tofauti kabisa, kuko tofauti. Sisi huko Sud Kivu au lieu tujitie nguvu kwa kutumika na kutengeneza province yetu, tulishatia nguvu kwa ubaguzi, kuchanganyisha watu, politique ya positionnement.
Hivi najua kama Bulakali kanasema hivi jua a préparer ma élection mu 2023. Juba muone kama mtu mzuri anaosemea nchi, anao discours zake za mwaka uliopita za baraka tulizifikia. Waache discours zile za kugawa watu, waangalie maendeleo ya nchi, wasigawe wananchi, wajue kwamba sisi wote tuko Wakongomani, watoto wa baba moja, watoto wa bulongo moja, ikikuwa hii Kongo.
Aya, aya, aya.
Asante ndugu mtangazaji wa habari, na ninawashukuru kwa ile confiance mliyotufanyia kusudi tuseme maneno haya, tuwatatizie wa raia jinsi immigration ilikuwa katika province yetu ya Sud Kivu. Asante sana.
Asante sana Bwana Cedric, nataka kidogo Honorable Bulakali ulikuwa unapotea, pengine haujamsikia vile ameanza. Wewe ndiye nimepatia microphone mbele lakini ukapotea. Sasa Honorable Bulakali, nataka jibu kwa swali hili ambalo ni zaidi ya miaka 50 kukizungumziwa swala hili la nationalité d'origine ama uraia wa Kinyamulenge ama origine yao na kiasili yao. Sasa ni nini itaweza fanyika ili kumaliza tatizo hili, Honorable Bulakali? Basi na dakika 2 tukimalizia.
Asante sana. Dakika 2 tutakuwa ndogo. Najua kama na mambo mengi ambayo alikuwa akizungumza, lakini sijui sikuipata sababu nilikuwa siko tena hewani. Alisema kama mimi sina ma reference, amwambia kama akisoma MMJB Ayres et Mark Brown ya 1862 page 221, anaonyesha kama Kubabende walikuwa na wajirani Wawira, ndio Wavira, Wasanze, walikuwa huku Sudi kulikuwa Wagoma, kulikuwa Waguha ambao ni Wabuyu, Wasehembe ambao ni Wanyindu na kadhalika. Ukisema Père Delaunay anasema ya kwamba ndani ya Le Journal Missionnaire, wakati wa missionnaire wa kwanza uliweza kufika mu Novembre 1880 kwa kutokea Urundi, kusema miaka 5 mbele konferensi ya Berlin ikuwe, wanasema kama Ubembe ilikuwa inaachana na Rwanda na Masanze kupitia na milima yake. Hakuna nafasi walionyesha kama kulikuwako Mnyamulenge. Akisema dans le journal de la Croix ya le 17 juillet 1887, nilisema journal officiel, haiko journal revue, ni journal officiel na iko ya 1887, 1800, 1930 na kadhalika.
Na leta ma journal.
Donc ningalipenda nimpatie mareference, lakini siwezi kupenda nianze kupana mareference ala hate hapa naipata kwenye karatasi, lakini nikisema kama nianze kusema sawa yeye ile mambo iko nasema napana mareference alishanitumia hayo. Sasa nienda kutafuta nikakutana mingi haiko kweli, au sijue kama ni historia gani ambaye anaweza pana reference juu anawazia kama mwenye alipatia reference atasoma. Alafu kwa kumaliza mzozo, sababu ndio swali, kwa kumaliza mzozo ambao unapatikana ndani ya mashariki mwa Kongo, notamment kati ya makabila ambazo watu ambao wanaitwa kuishi pamoja lakini wanakuwa wakizozana, inaomba tu ni jambo moja, ni mazungumzo yasiyo na unafiki. Mambo hayo yote ya uongo uongo ya mimi nitasoma hii kitabu, mwingine analeta macontradiction, itakuwa inutile. Na wakati mtu anaanza vita, haji wake itaisha namna gani? Na anaweza kufikiria ni yeye atashinda, lakini kwa baadaye anashindwa, na vita haijawahi kuleta fanaka mahali ambapo vita inapiganwa. Na nilikuwa nikipata video leo ya askari mmoja wa Rwanda, ofisa wa Rwanda ambaye alikuwa akisema vila kazi yetu tunaenda kuifanyia ndani ya hiyo nchi kule kubwa ambayo inakuwa Rwanda yetu inakuwa humo ndani mara 89 quelque chose comme ça. Na kwanza hivi tunakuwa na ndege, tutakuwa tunaenda kule, tunapigana, tunashinda, tunarudia tukiimba nyimbo za ushindi. Kwa kumaliza mzozo wa Kongo ni mazungumzo, kweli irudishwe kwenye kinara na watu wazungumze kihalisi.
Kila mtu ajue mahali pake, kila mtu ajue haki zake, na kila mtu ajue mipaka yake iko wapi. Ya pili, mimi niko napana proposition, ni kusema inabidi kufanya redistribution ya udongo, sababu kwa leo ikisha kuwa hapa njoo kabila fulani na kule kabila fulani, watabakia wa belligérants, lakini wakiwachangachanga, hapa panakuwa Mbembe, hapa panakuwa Mnyamulenge, hapa panakuwa Mushi, kando kando Mbembe mwingine huko, mwingine Mnyamulenge huko, watu wanachangana, hakutakuwa namna ya kusema ni sisi ndio na ni wale hapana. Ni hiyo ndio inaweza kuleta, ni kusema kweli sheria, donc justice, yule ambaye alifanya maafa anaadhibiwa, yule ambaye hakufanya maafa asiadhibiwe, na kisha kuchanga watu kufanya redistribution de terre, na inapasha kufanyika kisha dialogue sincère. Nitamjibia bwana Cedric ambaye alisema kama nilifika Congo mu 1996. Nafikiri nitasema siku atafika hapa Bukavu anaweza kupata taarifa nzuri zaidi, lakini hakika mu 2008, Décembre 2008, janvier 2009, nilienda kutumika Rwanda kama mganga kwenye hospitali ya Mzizi, na mwisho nikaenda kwenye hospitali ya Nyamata, na mwisho nikaenda kwenye hospitali ya Ruli, na mwisho 2011 nikarudi tena hapa nchini ili nije nikatumikie nchi yangu. Hiyo sio siri kabisa, nimefanya karibuni hopitaux tatu ambamo nilitumika ndani ya Jamhuri ya Rwanda kisha kumaliza shule ambayo zote nimefanya hapo, na ni baada ya hiyo ndio nienda kufanya maformation kwa nchi za kigeni.
Aya.
Donc ndugu awe na moyo mwenye kutulia na maréférences, sababu aliomba maréférences na wakati imeisha, nitamsukumia tena, sababu nimewahi kumpatia hiyo maréférences, nitampatia tena hayo, sababu ni mengi sana, na ataanza kusoma na kuja kuzungumza na watu kupitia hiyo.
Asante. Asante sana wapendwa wasikilizaji ambao walikuwa wakitufuata.
Mimi nakushukuru bwana mtangazaji.
Basi nafika kwenye ukomo wa kipindi hiki na nashukuru wewe ambaye umekifuata. Nashukuru pia Bwana Muyoboke Cedric ambaye alikuwa hapo Kinshasa. Yeye ni mwana sheria na mtafiti wa siasa, na nilikuwa pia na honorable huyu naye si mwingine ni mwana wa Bene, Honorable Bulakali Omer ambaye ni député huko kwa jimbo la Sud Kivu. Nakushukuru sana, nashukuru pia fundi mitambo ambaye anisaidia kwa kutayarisha hiki kipindi. Na msikilizaji, basi hawa walikwa wetu wakikubali tena tutaweza kuwaleta kwa maswala mengine ili waangazie wana Kongo ama watoto wa Kongo, sababu watu wengi walikuwa wakienda kwenye confusion wakati mrefu, na ni wajibu wetu sasa kuleta watu ambao wataweza waelekeza kwa suluhisho la kuleta amani ya kudumu huko katika jimbo la Sud Kivu. Basi bila shaka mimi nasema kwa heri na nashukuru wewe ambaye ulikuwa ukitufuata. Basi kuwa na usiku mwema.
Kivu Times. Kivu Times.